Majina naitwa Dr. Manyasani Jisoli, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Kwa tumeripoti mkoani Katavi katika zoezi la Dr. Samia Suluhu Hassan mentorship au outreach. Tumekuja kutoa huduma za kibingwa ambazo zitakuwa tuna madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, madaktari bingwa wa magonjwa ya dharura na madaktari bingwa wa upasuaji na pia magonjwa ya ndani. Kwa hiyo hapa mkoani Katavi wananchi watafaidika katika hizi huduma za kibingwa kuanzia siku ya Jumatatu leo tarehe 10 mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wananchi tunaomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu huduma zimewakaribia kuliko kusafiri kwenda umbali mkubwa. Huduma sasa hivi zimewakaribia kwenye halmashauri zao husika, na tunajua wananchi wengi walikuwa wakienda kutafuta huduma za afya kwa njia mbadala kwa waganga wa kienyeji, wapi wanaenda wanacheleweshwa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja tutatoa hiyo elimu kwa sababu magonjwa mengine hayatakiwi kutibiwa kwa njia za kienyeji, yanatakiwa waone madaktari, wafanyiwe vipimo mahospitalini. Na pia katika zoezi hili kuna vifaa ambavyo serikali ya awamu ya sita imezisambaza zipe kwenye, kuna ultrasound, kuna vipimo vya moyo viko kule mahospitalini. Unakuta wakati mwingine wataalamu waliopo kule hawajapata elimu ya namna ya kuvitumia vile vifaa. Kwa hiyo sisi kama madaktari bingwa tutaweza kwenda kuwafanyia mentorship wale madaktari au watoa huduma walioko kwenye hivyo vituo vya halmashauri ili kusudi waweze kuvitumia vile vifaa ambao ni vya kisasa na wako navyo kule kwenye vituo. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze na pia wafanyakazi watupe ushirikiano ili kusudi tuweze kuwapa ujuzi wa kuvitumia vile vifaa.
Ezekiel Budenu ni mganga mkuu wa mkoa wa Katavi. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Wizara ya Afya na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwatuma madaktari bingwa wa Mama Samia katika mkoa wetu wa Katavi, ambapo tumepata madaktari wapatao 25 ambao watagawanyika katika halmashauri zote tano. Tumepata madaktari wa fani mbalimbali wenye ubingwa mbalimbali ambao kwa hao 25 watakapofika kwenye halmashauri zetu watakutana na madaktari pia ambao wako katika ngazi za halmashauri ambao watafanya nao kazi pamoja na kutibu, wataendelea kuwajengea uwezo na watakapoondoka kwamba watakuwa wamejengea uwezo na wananchi wataendelea kupata huduma, hata kama watakuwa sio madaktari bingwa, lakini watakuwa wamepata ujuzi kazini na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo wataendelea kusaidia wananchi. Lakini ujio wa madaktari huu kwetu sisi ni msaada. Mkoa wetu wa Katavi una madaktari bingwa wachache, kuna baadhi ya fani hazipo ndani ya mkoa. Kwa hiyo leo zimekuja na wale wananchi watafaidika na hizo fani ambazo ni za hazipatikani ndani ya mkoa, na vile vile kwenda katika ngazi ya halmashauri imesaidia au itasaidia kuwapunguzia wananchi gharama ya kusafiri umbali mrefu, ukizingatia kuna halmashauri ziko zaidi ya kilomita 150. Kwa hiyo kuja katika ngazi ya mkoa kwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wadaktari hawa kuweza kufika katika halmashauri hizo zitawasaidia wale wananchi ambao uwezo wao ni mdogo na kwa gharama ndogo na kuweza kupata matibabu ya kibingwa na kuweza kuwasaidia wale wananchi ambao. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi katika halmashauri hizo waweze kufika katika hospitali zao za wilaya, waweze kukutana na wataalamu hawa ili waweze kuwasikiliza na kuwapa matibabu kulingana na matatizo yao walionayo.